Nikasema halmashauri zetu zinanufaika na rasilimali zilizopo kwanza, lakini mfumo ambao mwanzo ulikuwa unatumika wa uchimbaji alafu inatoweka tu, tulikuwa tunaanza kuona nchi nyingine zinajitangaza zenyewe ndio zinazalisha Tanzanite. Haiwezekani. Lakini sisi tunataka Tanzania ijulikane. Kwa hiyo tumeweka mipango ndani ya serikali ya kutangaza Tanzanite na kuifanya Tanzanite ipate thamani kubwa na kuwafanya wananchi wanufaike na thamani ya Tanzanite. Tukaelekeza kwamba kuanzia sasa Tanzanite masoko ikitoka pale kwenye geti itauzwa hapa hapa Tanzanite. Tanzanite ipatikane hapa hapa Mirerani. Anayetaka kuichukua kwenda mahali aje hapa. Lakini kama maeneo mengine tunakuwa na viwanda na inatangaza maeneo hayo, na eneo hili tumeshalirasimisha, tunataka tuite Tanzanite City. Kwa nini tusibuni utaratibu ambao hiyo city sasa ndio inaonekana na ipate heshima yake? Lakini muhimu zaidi, kitu cha thamani kama hiki Tanzanite ambayo inapatikana duniani kote hapa hapa, kwa nini tusitengenezee mazingira ambayo hata anayetaka Tanzanite ajue lazima aende Tanzania na asafiri, ashuke uwanja wa ndege wa Kia na akisitua viwanja vingine vyote atembee kwa gari aje hapa Mirerani kuja kukuta anachokitaka. Hii ndio unaipa thamani. Ukiruhusu tu kila mmoja anaipata kokote tu, itakuwa haina thamani na hakuna atakayejua kama inatoka Tanzania. Lazima tutengeneze mazingira ya kila mmoja kujua kwamba hiki kitu kinapatikana Tanzania, na huko lazima uende Manyara. Manyara Simanjiro, Simanjiro Mirerani. Anasema yes, Tanzanite inapatikana Tanzania. Swala branding lazima tulizingatie, swala kutangaza nchi lazima tulizingatie, na Watanzania lazima tushirikiane, tushikamane, tuipe thamani madini yetu. Tunajua tunahitaji kunufaika, sawa, na tupo tutanufaika, lakini lazima tushirikiane kuipa thamani kwa msikiko, muonekano, lakini na upatikanaji wake. Na utakuta hata bei itapanda kama tunaipa thamani. Sio lazima hii ikipatikana nchi nyingine Mtanzania apate shida kuipata, lakini na wao pia wapate shida kuipata Tanzanite. Na Tanzanite inatakiwa kwa rangi yake na uzuri wake na mng'aro wake. Nimeuona leo. Nilikuwa naona tu blue blue, leo ndio nimeshuhudia inavyong'ara, inavyopendeza, nikajaribu kuweka hapa kwanza wanavyofanania. Kwa hiyo lazima tufike hapo. Najua tuna wafanyabiashara na wadau wengi na watendaji, makatibu wakuu na makatibu wakuu wa wizara mbalimbali ambazo zinashughulikia ubora wa hili, na ndio ambao walikuja kufanya utafiti wa kina na kuona namna mzuri ya kutangaza Tanzanite. Kwa hiyo tuliagiza fursa hii tulionayo iliyowekwa na Wizara ya Ardhi ambayo inaongozwa leo na Naibu Waziri wa Ardhi, na walishatenga eneo hili ambalo nimelizunguka hapa sasa hivi ambalo ni la uwekezaji. Watanzania wanaotaka kuwekeza kwenye Tanzanite waje, maeneo haya yapo, ramani kuu iko hapa, na tukimaliza hapa mje muione, kila mmoja achague kiwanja kuja kuwekeza, na wamepanga vizuri, na mchoraji ni mama. Njoo mama, njoo. Huyu ndio aliyechora mchoro huo, hiyo master plan. Lakini majengo jengo yenyewe mazuri zuri yale Tanzanite aliyechora pia ni mama. Njoo, njoo mama. Wakina mama mnatisha. Akina mama oye! Akina mama oye! Mama Samia safi! Mbona kimya huko vipi? Msipatwe na butwa, hii ndio Tanzania. Rais wa kwanza mwanamke Mama Samia, injinia aliyechora mwanamke injinia, na mwingine na wengine wako huku sijawaita. Kwa hiyo nataka tuseme kwamba tayari mchoro upo umeonyesha Umepeleka mawazo hapa tuweke nini, hapa tuweke nini, na maeneo ya kufanyia biashara Tanzanite pia yameandaliwa. Na kwa kuanzia serikali tunajenga jengo hilo hapo la ghorofa 3 lenye maeneo ya waziwazi. Kila mwekezaji Mtanzania anayetaka kufanya shughuli za Tanzanite akija hapa atachukua eneo analolitaka yeye. Zungusha signboard zako, zungusha kwa namna yote ile, tengeneza vyumba vyako, fanya kazi yako. Nimetembelea pale benki yetu ya NMB kule kwa nyuma, tuna mfanyabiashara ambaye ameshaanza, nadhani anaita Tanzanite Forever Lapidary. Nimeona ile process, nimezungumza naye, amenipeleka mpaka pale ambako panafanyiwa kazi ya kuweka ubora na kuongeza thamani ya madini ya Tanzanite. Nataka niwaambie inawezekana. Inawezekana. Na Watanzania tunaweza. Yule ni mwenzetu, wengine wako mjini Arusha, wengine wako Moshi, wengine wako Pwani kule. Tunaweza. Sasa badala ya kuhangaika hangaika, tunawatengenezea wigo wa kuongeza thamani kwa bei hii, kwa kutengeneza mazingira ya kuifanya kuwa na thamani kubwa. Tunajenga jengo, mkija hapa, kila anayekuja lazima aje hapa. Anapokuja hapa anajiandaa kuchukua Tanzanite na itaipata kwa gharama ile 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 ambayo wewe itakupa faida. Kwa Tanzania tunapofanya haya, mtuelewe, hatuna lengo la kuwabana, hatuna lengo la kudhoofisha biashara, bali tunakuza biashara na kuziwekea faida. Joeni Mererani City, Tanzanite City iliyoko Mererani, ambako pia mnunuzi yeyote anaweza kuja hapa, lakini siku hizi tunanunua kwa elektroniki tu, sio lazima aje hapa. Na akija hapa sasa, akitoka airport mpaka hapa lazima akodi taksi. Wenye bodaboda watafanya biashara. Kama kuna mnunuzi wa Tanzanite wa bodaboda atakuja na bodaboda, kama atakuja kwa taksi atakuja kwa taksi. Viwanja hapa tumeonyesha viwanja vya hoteli, njoeni. EPZA wanawasubiri, jenga mahoteli. Tumetenga viwanja vya kule juu vya kitalii. Njoo shushe hapo hoteli yako nyota 5, wa kulala wapo, wanakuja kununua Tanzanite. Kipindi hiki cha kwanza ni kigumu na wengine wanaweza wasielewe, lakini tukishaanza kushamiri kila mmoja ataelewa. Lakini manufaa ambayo mheshimiwa mbunge amelia sana ndani ya bunge na alilia hapa kwa kutoa mchozi wake ni kwamba hata halmashauri haijanufaika. Lakini leo kwa wachache walioanza, nimepata taarifa za mahesabu yanayokwenda halmashauri, hesabu za kwenda serikalini, lakini thamani imeongezeka ya mauzo ya Tanzanite. Haya ndio tunayataka sisi. Tanzanite oye!